Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku nyingine Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia afya na ametutembeza, tumefika kwa ndugu yetu Yusuf Wambugu. Tuko kwake hapa, tuko sitting room yake, mashaallah. Na yeye yuko hapa, mashaallah. Allah subhanahu wa ta'ala ampatie afya, ampatie shifa, sababu kuna wakati tulikuwa naye huko kwake Isiolo, lakini leo hata naona mashaallah mambo imebadilika, yuko mzuri mashaallah. Allah subhanahu wa ta'ala amzidishie afya. Niko na ndugu yangu Hassan Kariuki hapa, niko na Salim Ngugi, niko na Yusuf Wambugu mashaallah. Anaweza kusalimia Waislamu mashaallah. Kusalimia Waislamu mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu, ni furaha nyingine niko nayo hapa baada ya kutembelewa na ndugu zangu Salim Daawah Kenya. Wote mnawajua wako katika mtandao. Ni ndugu zangu na sio mara ya kwanza kunitembelea. Walinitembelea nilipo ugonjwa ulipoanza nikiwa Isiolo, na leo wamenitembelea nyumbani. Wamekuja kuangalia huyu ndugu yetu amefikia wapi, na huo ndio udugu, huo ndio udugu. So shukrani kwanza narejesha kwa Allah na pia kwa Salim Dawa Group, ikiwa yote akiwa mzee wetu mzee Ali, Mwenyezi Mungu ambariki, Hassan Kariuki na Salim mwenyewe, wote Mungu awabariki, kwa sababu si jambo dogo kuacha shughuli yako ukafanya jambo kwa ajili ya ndugu yako. Na katika jambo lina thawabu nyingi sana ni pia kutembelea mgonjwa. Unakumbuka pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna wakati kila asubuhi alikuwa anakaa anauliza nani ametembelea mgonjwa, unakuta Abubakar. Yani wakati kila siku akiuliza kuhusiana na highlight, Abubakar, nani ametoa Abubakar. So na hili jambo la kutembelea mgonjwa nani Mtume alikuwa hasahau, unaona. Na pia ni ibra. Na ndugu zangu, naendelea vizuri. Kwanza nawashukuru wale ambao wanafuatilia mitandao yetu, Salim Dawa, Yusuf Dawa, na yote mpaka Straight Path wote wanaofuatilia. Mwenyezi Mungu kwanza awabariki, mnatupatia nguvu na morali ya kuendesha dawa. Na wote ambao wamekuwa wakinisaidia kwa hizi matibabu, Mwenyezi Mungu awabariki na awafutie madhambi yao, awatakabalie saumu zao. Maana kuna watu, mzee Ali, kuna watu hii dunia, niko na madugu ambao hata sijawahi onana nao, lakini unakuta mtu ananipigia, Yusuf bana, pole sana, ugua pole bana, wacha chukua hiyo ni ya matunda. Mtu yuko mbali, pengine hata ako London ama mtu ako Uarabuni, ananitumia ananiambia hiyo ni ya matunda, ambayo pia ni challenging kwa ndugu zetu Waislamu ambao wako hapa karibu.
Warabuni, hiyo ni ya matunda wako hapa,
Unakuta mtu ako Kenya, hata mwingine pengine hata ni dai kama wewe, hajawahi hata kukuona, hajawahi hata kukupigia simu. So, maana sio lazima, mnaweza kuwa uko na shughuli, lakini unakumbuka ndugu yako, simu tu, vipi unaendelea Sheikh Yusuf?
hata simu peke yake
Wengi walinikimbia baada ya kugonjeka, lakini nashukuru kama nilivyosema, Salim Dawa pia sio mara ya kwanza kunitembelea nikiwa mgonjwa, hii ni mara nyingine, na alhamdulillah hata wameniletea zawadi, tende nini.
muhimu sana.
Na pia ninapomalizia pia nashukuru Umul Asia.
Mulasi
Umul Asia ni yule mama wa mayatima, naye alinitembelea na pia akanitumania futari hapa nyumbani.
Mwenyezi Mungu ambariki. Hawa pia hawajakuja mkono tupu, na ni madai, sio kwamba ati wao wanafanya kazi lakini wametembea. Ndio hiyo, hata Mtume alikuwa akihimiza usiende nyumba za maulamaa hivi hivi, hata haifai kwenda nyumba ya maulamaa hivi hivi, hata angalau ni kikombe cha maji, kitu kidogo unabeba tu, maana watu wanatembelea maimamu maustadhi bila kitu.
Kitu kidogo. Mashaallah.
So kwanza ni shukrani na dua nyingi kwa wote ambao wanatusupport, walio kwanza wanaonisupport kwa maradhi yangu, si maradhi yangu maana inaondoka.
Maradhi yako mashallah. Maradhi inaondoka ya. Inaondoka biidhnillah itaondoka.
Mungu awabariki, awafutie madhambi, atakabalie saumu zao, na wote wanaosapoti hii mitandao yetu Salim Daawah.
Mashallah.
Kama sio sapoti zenyu hawangekuwa wanatufikia.
Hawangefika huko.
Wametufikia kwa sapoti zenyu, na tusikufe moyo.
Na kweli ni kweli.
Sisi tutang'ang'ana, Mungu atupatie afya tuzidi kufanya dawa. Kwa hivyo mimi sina mengi, pia namuona Salim, sijui kama utakaribia kidogo usalimie Waislamu hata na wewe.
Mashallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, tunashukuru kufika kwa Yusuf Wambugu. Ni dai ambaye kwanza kama mimi amenitangulia katika dawa na kazi aliyofanya ni kazi kubwa mno, hatuwezi ingia katika viatu yake, amefanya kazi kubwa mno, na alhamdulillah wengi tumejifunza mengi kupitia yeye, na anaendelea na medication yake, na hakuwa hivi kwa sababu wakati tumepata naye hali ilikuwa kidogo amedhoofika kidogo, lakini saa hii alhamdulillah amerecover na anaendelea na matibabu, ako na medication kwanza ya 21 days na naona almost 16 days ama 14 days, 12 days, 12 days saa hii mashallah, anaamka anatembea alhamdulillah. Kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya hiyo hali. So Waislamu wote popote tuko tumfanyie dua, na Muislamu yote angependa kuwasiliana naye, nadhani namba ya Safaricom huwa inafanya kazi sana, unaweza ukawapatia Waislamu kwa sababu kuna Waislamu maybe wanaweza taka kukusalimia na nini na kufanyia dua. So namba ya Safaricom inshallah inakuanga 07
0728 830 597, 0728 830 597. Yusuf Wambugu wa Boy, na pengine utaipata imeandikwa hata kwa video hapo. Ukitaka kujijulia hali, nafurahi sana. Ilikuwa ikisemekana sichukui simu,
ya. Hata nimepigiwa na nikakupigia.
lakini nilikuwa nimefinyilika huo wakati.
Ya.
Unajua hata Mtume amesema msimchoche mgonjwa sana, unaona.
Ya.
Lakini sasa pale nimefikia siku hizi hata hakuna mtu anateta, kwa sababu napokea simu vizuri, kwa sababu afya inarudi.
Mashallah. Inarudi. Mashallah.
So ile ni hali ya afya. Samahani kwa yule ambaye pengine amekeleka kidogo kwa jambo kama lile. Tuko pamoja ndugu zangu, ni hali ya afya, muelewe hiyo. Shukran sana.
Maradhi huwa yanakuja kisha yanaondoka. Tunakumbuka Nabii Ayub alayhi salam namna alivyopata mtihani wa maradhi, ni mtihani. So inshallah tunamuomba Mwenyezi Mungu ampe shekhe wetu shifa. So yeyote ambaye, kwa sababu ni kweli kuna wengi walikuwa wananipigia wananiambia tunamtafuta Shekhe Yusuf hatumpati kwa simu. Saa hizi ukimpigia simu utapata namba yake iko hapo na utaiona hapo chini inshallah. Na sioni labda tuna amili wetu ambaye pia ni Hassan Kariuki, nadhani yeye ndiye atakayemalizia inshallah.
Naam, so tunamkaribisha hapa.
Amir.
Ukisikia nakaribishana ni kwa sababu ni kwangu, niko nyumbani, lakini huyu ni mzee rika ya baba yangu. So Salim amesema nimekuwa kwa dawa kwa muda, ni kweli, lakini sasa kila mmoja akona ambaye amemzidi na amemshida.
Amekuzidi ya kweli.
Nimemzidi Salim kwa miaka ya dawa, lakini na mimi hapa kuna baba yangu amenizidi kwa miaka ya dawa.
Amekuzidi ya kweli.
Hassan Kariuki akianza dawa, nadhani wengine hata tulikuwa tu tuko masomoni, tuko shuleni, wengine hata primary school.
Masomoni
So Panapokuwa na huyu wa daraja hii kuna mwingine yuko juu zaidi.
Ako juu yake
So mimi namkaribisha Hassan Kariuki, mzee wa dawa, kigogo cha dawa.
Hassan Kariuki.
Karibu sana.
Shukran mwalimu wangu. Tamuita mwalimu wangu kwa sababu najua kila mwalimu ni mwalimu wa ule mwingine. So mimi nafurahi sana nimefika katika boma hii ya ndugu yangu, kwa sababu wakati tulimuona wallahi tulitokwa na machozi wakati tulimuona mara ya kwanza pale, na saa hii ninamuona anachangamka, anaongea, nafurahi sana, nasikia roho iko safi kabisa. Na hii ndio undugu wa Uislamu. Undugu wa Uislamu si kupitana tu barabarani tu, hapana. Undugu wa Uislamu umeenda deep sana. Ndio naambiwa undugu wa Uislamu umeshinda yule ya kuzaliwa. Kwa hivyo tumekuja kumuona ndugu yetu, na ndugu yetu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi naona atarudi kwa dawa hivi karibuni.
Amin.
Kulingana na vile naona inshallah taala Mwenyezi Mungu atamfanyia sali. Na Waislamu inshallah, huyu ni ndugu yetu, na katika watu wa dawa wale ambao wamepata mtihani ni huyu ndugu yetu, na kuna mwingine pia ako Nairobi pia, huyo tutampatia habari yake, anaitwa Musa, ako Nairobi pia, Musa Litete. Yeye naye ni mwanzilishi wa dawa ya hii ya comparative. Yeye ndiye alianza miaka ya zamani huko Isili bila hata speaker hata nini. Na yeye pia ako na matatizo pia, lakini tutaeleza habari zake siku nyingine. Kwa hivyo hapa tumeshukuru, tumekuja kwa ndugu yetu. Nimejua hapa, sijai kuja hapa tena, ni mara yangu ya kwanza. Na Yusufu amefanya dawa kubwa sana. Yusufu amezunguka hii Kenya, amezunguka Kenya, anaijua upside down. Amefanya dawa sana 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 sana. Unajua wanadamu wanakumbukaga mtu wakati mambo kama amekosea ndio anakuwa mbaya, lakini yale heri yote amefanya mtu unakuta akumbuki. Kwa hivyo tumeshukuru ndugu yetu, usiwe na wasiwasi, kuwa na subira, na pia ambia familia wawe na subira, wawe na subira. Hii Mwenyezi Mungu anapea mtihani katika waja wake yule anayemtaka. Na ukiona unaletewa mtihani ya kwanza ya maradhi, jua ni katika kusamehewa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atufanyie sali tuweze kufunga saumu, na wale Waislamu wote ambao wanasaidiaga vikundi vya dawa, walai tunaombea Mwenyezi Mungu katika hii saumu ambayo tumefunga, Mwenyezi Mungu awafanyie sali popote mlipo, popote uliko duniani, uko Amerika, uko Britain, uko Kenya, Mwenyezi uko Tanzania, uko Omani, uko Dubai, Mwenyezi Mungu afanyie sali mambo yenu yote. Kama mko na biashara, Mwenyezi Mungu aweke biashara zenyu, aweke baraka ndani yake. Kama mnafanya kazi, Mwenyezi Mungu aweke baraka katika kazi zenyu. Inshallah tutaonana siku nyingine tukipenda, Mwenyezi Mungu akipenda. Wacha aliyamalizie alafu tuweze kufunga.
Mashaallah, naona mandugu zangu wote wameongea. Sheikh Wambugu, Allah subhanahu wa ta'ala akupatie afya. Nafurahi sana kukuona vile leo ulivyo na vile tulikutana na wewe tukiwa Isiolo iko tofauti sana. Kwa hivyo Waislamu, huyu ni dai na sisi sote ni madai, na madai wanafanya kazi kupitia support ya Waislamu. Na ndugu yetu amegonjeka muda nyingi sana na namba yake mko nayo. Kwa hivyo anahitaji support zenu. Waislamu wanaotusikiza, anataka support zenu. Namba yake mko nayo, anataka support zenu. Kupitia namba yake mnaweza mwekea hata kama ni dola 2000, 1500. Wallahi utapata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unasaidia dai ambaye anatangaza la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Yusufu amefanya kazi nyingi sana. Ndugu yangu, tukihesabu ile kazi amefanya kutangaza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na kitabu cha Qur'ani, mimi sijaingia kwa da'wa, nimemkuta ndani ya da'wa nikiwa mzee hivi. Na nilikuwa namsomea, ananiambia fungua hapa, fungua pale. Na niko mzee na nimemkuta ndani ya da'wa akiwa kijana mdogo. Kwa hivyo Waislamu ni jukumu lenu, Waislamu ni jukumu lenu kusaidia ndugu yetu ni mgonjwa apate matibabu vizuri, apate matunda ya kukula, arikave mamili yake, aendelee na da'wa. Kwa hivyo mimi namalizia hapa nikisema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.